Sio?
Maka alikuwa mzuri kama mtoto wa kike.
Mm.
Yaani jina lako kulisikia.
Mm, Chris.
Bwana Chris. Na ukimuona yeye mwenyewe bonge la Blazaudi, afu nzuri ile sura ya kike anayo, yaani ukubali.
Mm. Yaani bonge la brazameni fulani yani. Mm. Baby face yani.
Afu mtu mwenyewe naye anapenda kujikoki, anavaa vitu vile, yaani vitu vinamkaa.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Alafu vitu vya pesa pesa vile anavaa yeye.
Mm.
Ushanielewa bwana?
Ni msauzi huyo.
Sauzi huyo.
Mm.
Lakini yule msauzi yule sijui alichanganya na nani.
Mm. Shombo shombo.
Naona.
Aha.
Unaona bwana?
Basi akakataa kuzika sasa.
Kataa kuzika.
Mm.
Haya. Sasa imeenda imeenda.
Mm.
Watu wakaona poa tu, mwache azike tu. Au hivyo.
Mm.
Haya. Mara sasa sisi wengine hapa.
Mm.
Mimi nikaingia katika kundi moja la magenge linaitwa Majimbo.
Mm. Majimbo hizi. Oh, Bob ulikuwa na mama genge wewe.
Majimbo.
Mm.
Unajua kundi liko vipi?
Ah.
Unajua kundi ndio likawa hapa lipo.
Mm. Mm.
Alafu lingine ndio likawa Dodoma lipo.
Lipo.
Lakini lile lile lile.
Moja, chama kimoja.
Lakini chama kile kile kimoja na mnajuana.
Mm. Mm.
Ndio likawa hapa, lingine lilikuwa Arusha, lingine.
Mm.
Unanielewa?
Nakufahamu Chenjadi.
Lakini lile lile.
Mm.
Ushanielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi hapo unaweza kuona bwana mimi hapa nishakuwa hoti sana.
Mm.
Ukakimbia.
Mm.
Ukaenda wapi?
Mm.
Ukakimbia Dodoma. Lakini unaenda katika kundi lile lile.
Lile lile.
Lakini wa malida wa huko wengine na malida wa kule wengine na malida wa kule wengine. Lakini ni hao hao.
Hao hao.
Umeona bwana?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Fahadi hapa anasema bwana, kundi lao zamani lilikuwa linaogopeka, alikuwa akiogopa sana mpaka akakimbia akaenda kwenye meli akaenda USA.
Anasema alikuwa ananiogopa
Kundi lao lilikuwa mnaogopeka ni South Africa.
vibaya sana.
Mhm.
Ataja kwa siri.
Mhm.
Naelewa
Aha.
hilo kundi kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Pandola.
Mm. Pandola. Mhm.
Huyo Pandola
Mm.
katika lile kundi lililoanzishwa wenyewe walivyolianzisha kwanza kwanza walikuwa watu kama 15.
Mm. Watu 15.
Ndio walioanzisha.
Mm.
Baadaye si watu wanaingia sasa.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Vizazi vinakuwa vinaingia nini, pia mnakuwa mko wengi tu tena. Ushanielewa?
Mm. Connection kwa kubwa.
Maana connection inakuwa kubwa.
Mm.
Sasa yule bwana
Mm. Mm.
katika wale leader wale wakaanza waenda front wanadedishwa.
Mm. Mm.
Enda front wanadedishwa.
Mm.
Wakabaki watu
Watatu au watano.
watano
Mhm.
ndio waanzilishi wa lile kundi.
Mhm.
Huyu Pandola sasa anautaka yeye ndo awe leader,
Mm. Mkubwa wao yani.
awe mkubwa wa lile kundi.
Mm.
Unanielewa?
Na kwa mkubwa kuna percentage zinakuwa zinatoka mkaenda kuiba, au sio?
Pasenti kubwa sana.
Inaenda kwa ule mkubwa wenu yani.
Si ndo anatoa mkienda kuiba mnache sana na mnakuwa mna maduka kutokana, unajua kuna kukamatwa kupo.
Ala. Mm. Mm. Mm.
Watu wachezane na maloya.
Mm.
Kuna watu wa maeneo haya yote haya, watu wanakuwa wanauza bange, wanauza unga, wanauza bano, watu wanauza madawa ya kulevya.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli lazima watu wakulipeni nyinyi.
Mm. Nye.
Mmenielewa bwana?
Aha.
Lazima kulipeni nyinyi.
Nye. Kwa jamaa ataka ukubwa eh.
Yule bwana anataka ukubwa.
Mm.
Kwa hiyo hapa ukubwa mimi nitaupata vipi hapa?
Mm.
Mimi hapa ngojea ni waue hao watu.
Mm.
Unanielewa?
Mm. Wenzake sasa. Mm.
Akawa anaua.
Mm.
Unanielewa?
Mhm. Twende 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 twende.
Akawa anaua sasa.
Mm.
Unaelewa?
Twende ongeza kidogo gari inapita, eh?
Kutoka huko unasikia fulani kaanguka.
Mm. Twende kazi Chenjadi.
Kutoka huko mama unasikia fulani kaanguka.
Mm.
Huko fulani kaanguka, na yeye akiambiwa mtu fulani
Mm.
kaletiwa huyu kutoka nayo iko vipi ile, si unaona kama hivi,
Focus na kamera, wale watu wanaopita kule usiangalie Chanjadi, achana nao.
kama unaona kama hivi, labda wewe huko nyumbani kwenu kuja watu wamekupigia risasi, tunakuwa na namba yetu sisi ya jimbozi, ikipigwa ile namba inaingia kwa sisi wote kwa mara moja.
Mm. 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 Mm.
Ushanielewa hujanielewa?
Mm. Nishakuelewa tayari.
Yaani wewe ukiipiga ile bwana dangerous bwana, sasa hivi hapa sisi wote inatuingia ile kwa mara moja.
Mm. Najua haya. Mm.
Yaani wote tunakuja hapo.
Mhm.
Anipata
Nakupata.
yule bwana yeye ndio alikuwa anapenda mambo yale, alafu alikuwa anapenda sana katika kutumwa kwa kuua,
Mm. Mm.
umeelewa? Lakini
Aha.
kwa hiyo bwana Pandola wakawa watu wanamuogopa sana kuliko sisi wote,
Mm. Mm.
bwana Pandola.
Mm.
Unaona bwana, kipindi hicho bwana Pandola yeye anavuta vidonge tu, umeona, anavuta madonge,
Mhm. Mhm. Mm. Wadonge tu. Mm.
anamfyatua ile mbaya,
Mm.
umeona bwana.
Mhm.
Alafu kashawaua huwa sana watu wa mtaani,
Mm.
yaani kushakuwa kama balaa sasa kwake.
Mm. Mm.
Alafu humo humo hao kina Pandola wako hao watatu wote, mkubwa, mdogo na mdogo,
Mm. Watatu. Mm. Mm.
ushanielewa?
Ndio kufahamu. Aha.
Huyu mkubwa kabisa huyu alikufa,
Mm. Mm.
umeona, alipigwa risasi,
Mhm. Mhm.
alipigwa risasi akawa anajitibia ndani kwa ndani, anaogopa kwenda hospitali watu watamuua, ushanielewa?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Akaja akaanza kuoza,
Yeah.
unanipata? Hapo pelekwa hospitali, watu wakamwibukia kule hospitali, wakaenda wakamuua,
Mm. Mm.
unanipata?
Mhm.
Huyu kaka yao mkubwa.
Mm.
Sasa huyu mdogo nayo akawa anakuja kwa kasi kuliko huyu kaka, anataka awe kama kaka yake sasa.
Mm. Mm.
Alafu huyu mdogo ana mbavu, bwana Lisa huyu.
Ana mbavu. Mm. Mhm.
Lakini akawa analeta noma sasa, anataka kumpita over kaka yake,
Mm. Aha.
unaelewa?
Mm.
Ikabidi mama yao, baba yao kashakufa, mama yao bado yupo.
Mm. Mm. Yupo. Mm.
Ikabidi mama yao sasa akafikiria, akaona hata shauri mama yao ana hela, akaona wanangu hao watapotea,
Mm. Mm. Atapotea.
watapotea,
Mhm.
maana wanaua watu kama pipi bwana.
Mm.
Sasa huyu mdogo huyu alikuwa na gari,
Mm. Mm.
unaelewa, alikuwa na gari, wakawa sasa
Mhm. Mm. Mm.
anaweka nini, bunduki mle, risasi nini, ushanielewa?
Mm.
Mama yao siku hiyo akaangalia, hey, gari na bunduki na risasi kibao.
Mm. Mm.
Sasa waache, afu na wale mabwana wakaja wakaingilia unga,
Mm.
umeelewa?
Mm.
Yule Pandola sasa, yule dangerous sana, akawa anajichoma shindano sasa, akawa kakonda
Mm. Mm. Mm.
kwa ajili ya unga. Mama yao kitu kile sasa kawa inawape mama yao inampeni,
Mm. Nampeni yani. Mhm.
unaelewa kazi.
Mhm.
Ikabidi mama yao awalengeshe wale
Mm.
wazee, wakaja kuwakamata.
Mm.
Afu wenyewe hapo lipo washakuwa wote ile mbaya, unajua ile wote ile Wakolo mbaya yani wote ile, yani washakuwa watu wabaya vibaya baya sana, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Ila watu wanalia na wao, yani watu wakienda mahakamani watu wanapanda wengi.
Mm.